Yeah. Jey Ulysses hapa hivi. Karibu, karibu, karibu sana. Karibu sana. Representing TNS na kitu nadai tu kuguzia tu saa hii ama leo ama wakati humu humu ni mwenye macho haambiwi tazama. What do I mean by that? Maanisha kama wewe ni blind, kama kaa God amekubless na sense of sight, like sometime before uallow tu situation na momentum ama multitude ama usiende tu usiende na usibebwe tu na umati. Yani usiende tu na upepo, like the current trend, the current whatever, what's trending, ni nini wasee wanabonga, nini wasee wanadu, like nini inakaa ni kama ile tu look cool tu, usi make decision just to look cool yani. Mwenye macho haambiwi tazama. Na hiyo sasa kui break down, naweza break down kwa vitu mob sana, sababu ile ya kuna wasee ama kuna watu tu ni ile tu like socially, kuna wasee hubebwa na hiyo multitude ya wasee. Unafuata tu chini, unafuata tu ni upepo, kama wind soko ya like wewe mwenyewe ukiulizwa mbona unadu hivyo huwezi, like huwezi ji-explain, huwezi sema nafanya hivyo na sasa juu si kila mtu anadu, si kila mtu ana, cause ikikam kwa anything yenye inakueducate ama anything yenye ina involve your day to day life, make sure kama any advice ama anything we mwenyewe umeikalia na umereason out. Ndizo sasa ukiamua tu hii ndio decision yangu, hadi unaweza explain ya msee, unaweza mwambia na do hivi sababu ya hii na hii na hii na hii. Of which si ati msee anakaa we, si kama we ni mtoi ati mtu ataanza kukuuliza mbona unafanya hivi, but deep down ujue reason zako, nafanya hii sababu ya hii na hii na hii na hii, hivyo tu. Before msee akupe advice, muangalie tu na yani ile na macho za ama na perspective ya at least ame earn your respect as a source of wisdom yani. Unaona, nikikuangalia hivi naona yenyewe kulingana na huyu jamaa na life anadu, maisha anafanya, at least ikikam kwa advice, ikikam kwa kunimentor, naweza elewa, like naweza fuata chenye anadu, ama naweza msikiza, naweza consider juu msee asikue, usikue yani usikue under mentorship ya msee mwenye technically vitu zenye anakuambia zina stem from point ya machungu, ama msee ako na, msee tu ako na bitter tu, msee tu ako na bitterness fulani tu na msee tu bitterness, hata siwezi sema any other word. Kuna mjamaa alikuwa na, although ni content, huwezi pinga content ya msee, but kuna wasee wanakuanga tu wana advice tu wanaume, unasikia men this, men that, wanaume hufai kunini hivi, protect your frame, sijui. By the time msee ana, kama we ni msee easily swayed ama like we ni easily manipulated, sasa sijui venye, jaribu we mwenyewe tu yani uchimbe something from deep inside you tu, like ikushape tu, sababu hapa nje kuna msee anaweza kuwa tu anakuambia advice about marriage, advice about women, advice about money, na yeye mwenyewe hawezi do hizo vitu zote zenye anasema, mostly hivi vitu ni machungu tu ako nazo. So we tazama kitu hiki make sense, elewa, like understand tu venye utaishi tu na society, understand venye utaishi na watu wako life yako. Cause kuna msemo inakuanga mwenye aliku, msee tu una bleeding kwa wasee wenye hata hajui ngori ni gani. Mtu alikuingiza kisu kwa roho ni huko, na kwa wapata watu wengine sasa inakaa ni kama wewe sasa hao wengine ndio wanapatwa na hiyo damu ama vitu hata ngori hata huko unashindwa rada huyu jamaa ni gani. Hadi yeye mwenyewe. Hadi yeye mwenyewe. So any advice, any friendship yenye utachagua, chagua tu wasee at least mko na nini moja tu. Ndio word of what nini, birds of the same feather flock together. Ndio hivyo. So mwenye macho tazama manze, si kila kitu tu yenye tu na nini unaichukulia from face value, ya si kila kitu yenye inakaa tu Ni kaa sponge ukiweka tu kwa maji. Sponge ukiingiza kwa matope ina absorb hiyo nini. Sponge ukiingiza kwa maji ya kuoga ina nini. Sponge ukiingiza hata kwa juice. Isikuwe ni kama kila kitu tu inaingianga tu kwa roho, kila kitu tu una. Sometime tu elewa, like kuwa tu muobservant, sometime uelewe. Dunia inaenda aje. Hata movie usiangalie tu movie, wewe umejump hapo. Vitu zingine ukifuatilia hadi most entertainers hutubamba, hata ukifuatilia vitu unapatanga ni msee. Wasee tu inakaa ni kama wamemake tu ma calculated moves tu. Hivyo tu. Kuna ma YouTuber wana make do through maybe hata boxing, mtu kama Jake Paul. And then hapa Kenya kulikuwa na Mbavu na Majembe. So pata marketing huyu jamaa alido hata kama hana hizo skills, but ni msee alistrategize na akaona hii ni opportunity na akasonga nayo tu. Hivyo tu. Msee ana market fit hadi design ukiangalia from first time alianza hivyo hivyo hadi video hadi day unaona yenyewe. Yaani msee alikuwa tu na plan na aka execute. So wewe mwenyewe pia life yako ni vizuri kama wewe ni mostly kwa men, yani kama wewe ni mwanaume manze. Kila kitu yako ifanye tu na mpango yani. Unaona, na mpango. Si lazima ukuwe na knowledge ya kila kitu. Cause ukitaka kunini keja, ukitaka kujenga keja foundation, kama unataka tu mentorship, unataka wase wanaweza kusaidia, wase mnaweza discuss ideas. Ukikam kwa foundation, tafuta mse wase uchimba foundation tu, wa kuelewa ambia kulingana na hapa hivi ndio una nini. Ukipanda kuanzia hii course ya pili, after sasa umenini ground, mse mwenye uchimba hapo maybe unaweza kuwa na other friends hivyo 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 hivyo. That's why unapatanga msee za kuambia ati huyu jamaa tangu apate doa alinitoka. Si ati alikutoka, ni ile kulingana na ile level yenye yako saizi anahitaji different people kwa life yake. So the same wewe tu unafaa kwa hivyo. Kama umeoa, wase wajaoa sijui unafanya nini na unless sasa ni msee tu beshte yako na msee pia ako na perspective tofauti sana. Cause hivyo tu. The more una nini hivyo tu hivyo tu hivyo hivyo hivyo. Msee akikupea advice ya kufanya mbaya, sometimes angalia yeye mwenyewe kama anafuata chenye anadu. Wewe mwenyewe jiangalie life yako mahali uko. Uko wapi na unafaa ku step forward aje. Unaona? Na mahali unaenda ni wapi? Inaweza kutoka hapo sasa tafuta tu friendship, tafuta wasee wenye at least wako in your level unataka ku attain next. Hivyo tu ukienda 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 tu. Na msee pia weka uko comfortable na life. Msee sasa akikam ni sasa amesonga, usianze kusema ati alikuwa anatumia ka stepping stone ama msee akishaomoka hata hatukumbuki ka si ni mabeshte. Ni hivyo tu. Hadi wewe mwenyewe tu move forward. Unaweza move forward. Huyu mwingine ameingia kwa maybe busy ya kuuza mandai, mwingine ameingia busy ya sijui ya kuuza kuimport hata spare parts za nini. Mwingine sijui anajenga barabara. So yani vitu tu different different. Hizo sasa si semi hiyo like vitu tu hivyo tu, hiyo tu ndio example naweza tumia tu, like vitu different tu, vitu. Bora tu kila msee tu anasonga. Mwingine aingia kwa agriculture hivyo tu. Bora kitu unasonga. Na before usonge angalia like adjust tu uelewe hapa ni wapi na nini. Usiende tu na ukienda tao kama unapandia gari side za Koja, Koja iko na mastage zo mingi sana. Ama mandai zapo zinaenda mob sana. Uingiangi tu Koja gari sababu iko hii haina nini. Like ile inataka kukaa mbele, hii ndio next, so nakaa mbele. Hujui hata hiyo gari inaenda wapi. Ndio hivyo. Angalia mahali unaenda, alafu hivyo. Uangalie pia kama unajua unataka kushikia stage ya kwanza usiingie huko nyuma. Life tu ni hivyo tu. Ukinini na railways, railways iko na mandai sijui za kwenda za Rongai za wa hivyo. Enda tu exactly mahali una play hivyo tu. So mwenye macho haambiwi tazama, ni tazama mahali uko, tazama mahali unaenda. I understand. Mtu mwenye anakuja kukuwhisper anything kwa masikio zako kama yeye mwenyewe anadu hiyo kitu anasema. Kuna wasee very very ni wivu. Ingine ni wivu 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 wivu. Sijai jealous hukuwa mbaya. Kuna msee atakwambia mimi siambiangu hivi, mimi hata sifanyiangu hivi, mimi hata si mingi, na yeye mwenyewe tu anaenda anadu the same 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 thing. Unakosanishwa na wasee, unakosanishwa na nini. Hadi mimi mwenyewe nikikwambia hii kitu from yeah, you take tu with a grain of salt tu.
Ichukue, internalize na ni hivyo. Ukikula chakula, ukulangi tu chakula ukienda kwa choo. Unakulanga chakula kama ni nini, kama tuseme tu umekula githeri. Githeri hapo kuna beans, tena hapo kuna maharagwe. So mahindi sasa hiyo ni carbs. Chenye kita nini carb, chenye carbs inaturniwa into starch into whatever hivyo. Hii ingine hivyo. And sasa kutoka hapo by the time jioni ikifika, food yenye umekula imeenda penyewe. Ukikula fruits hivyo. Like kila kitu unaiweka kwake, yani kivyake kivyake. Everything yenye unaona, everything, vitu mtabonga na wasee na vitu tu watu, vitu Kenya tu zinaendelea tu. Ikuwe ni friendship, ikuwe ni hizi matalk zenye wasee wanadu, ikuwe ni mapodcast. Si kila kitu yenye tu unaambiwa tu unaichukua tu na unakimbia tu nayo. Wewe mwenyewe bila kufikiria na kuelewa. Na pia kusema nachukua hii advice sababu nimeona mahali naenda nahitaji hii advice. Hii advice. Nikikupea gari nikwambie ni aje enda Mombasa, na hiyo gari niko sure mafuta haiwezi fika Mombasa. Nikikwambia ukifika Voi kuna hiyo nini, hiyo ni advice itakusaidia sababu ile time unaenda kwa akili yako unajua nikifika Voi nafaa kuweka hii gari mafuta. Nikienda hivi, ehe, nikikwambia ni aje before uende hadi huko pressure hii gari eka hivyo, unaelewa by the time nitoke hapa nitafanya ndio hivyo sasa. Mahali popote unaenda, chenye chote unado tu, make sure at least uko equipped tu na enough knowledge ya kukufikisha mahali unaenda tu. Ni hayo kwa sasa. Subscribe kama huja subscribe, like, share. Jey Ulysses nimejiondoa mimi, nimejiondoa mimi. Baadaye. Peace.